Ukifika katika mkoa wa Kagera utashuhudia baadhi ya maeneo yana mabati yaliyosimamishwa na walio wengi wamekuwa wakipata maswali kutokana na muonekano wa mabati hayo. Ukweli ni kuwa hii ni mitambo maalum ya kuwanasa senene ambayo ilibuniwa na wategaji wa wadudu hao pendwa miongo kadhaa iliyopita ili kupata senene wa kukidhi hitaji la walaji ambao limekuwa likiongezeka.
Hizo taa zipo kwa ajili ya kuvuta senene na hayo mabati yapo kwa ajili ya kutega senene. Kwa hiyo unaweka haya mabati ili senene akiwa kwenye ile bati anaingia ndani ya liaba chini.
Teknolojia inayotumika kuwanasa senene kwa sasa inawafikirisha wengi, mtazamo ukiwa ni kuondoa upotevu wa senene wakati wa uvunaji.
Inawezekana katika uvunaji wa senene kwa namna ambavyo wanatumia, kuna senene wengi wanapita. Sasa senene wakipita hapo wanaweza wakaenda wengine wakaishia ambako hakujulikani. Kwa hiyo tunaweza kuwa tunawapoteza wengi kwa sababu miundombinu ndio hiyo ya kawaida ambayo ni ya kijamii. Lakini pia ukiangalia ambavyo senene zinavunwa, yale mabati wanayotengeneza bado yanachafua mji.
Tukiweza hiyo equation kuiweka vizuri, tukaweza kupata teknolojia ya uzalishaji kwa gharama nafuu katika uwekezaji na kusave energy, basi mkoa huu utakuwa umepata suluhisho kubwa kabisa la uwekezaji katika hii agribusiness ya sekta ya wadudu.
Maswali hayo yalipelekea Tume ya Sayansi na Teknolojia COSTECH kufika mkoani Kagera kushuhudia teknolojia hiyo ambayo inatumika.
Umeme unaotumika ni mwingi sana, lakini ni mabati ambayo inawezekana kama tunakusudia kuvuna senene kwa ajili ya chakula chetu na pia kuuza nje, ile hadhi ya chakula chenyewe. Kwa hiyo tumekuja COSTECH kwanza kujifunza teknolojia hii iliyopo inatumikaje, inafanyaje kazi, lakini pia kuangalia fursa ya kuweza kuiboresha.
Katika tamasha la Ijukumka ambalo limefanyika mkoani Kagera lililoanza Desemba 18, Tume ya Sayansi na Teknolojia COSTECH ilikuja na majibu na imetenga kiasi cha shilingi milioni 100 kwa ajili ya kufanya utafiti. Hatua hii ni kutaka kuongeza thamani ya wadudu hao pendwa ambao soko lake linazidi kupanuka kwa hapa Tanzania na nje ya nchi. Benson Eustace, Azam News, Bukoba, Kagera.